Karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaelezea masuala kadha ambayo yanajitokeza katika eneo hili la Afrika. Leo tunajadili suala zima la vyama vya kisiasa, lakini hususan siasa za upinzani. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Danson Mungatana, vile vile tunaye Bwana Kevin hilo jina lingine la pili mbona linasumbua?
Kwere, Kwere.
Kwere. Alafu kadhalika tunaye Balozi Isaac Njenga huko Tanzania, tunaye Bwana Patrick, na tutaenda kwa Patrick kule Tanzania. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, John Pombe Magufuli alitangazwa kuwa rais wa Tanzania. Edward Lowassa alikuwa wa pili. Magufuli alikuwa na kura milioni 8, Lowassa alikuwa na kura milioni 6. Baada ya hapo Lowassa kisiasa alikuwa wapi? Manake hayuko bungeni na vile vile hayuko mahali, inakuwaje?
Ya, kwa utaratibu wa Tanzania ama siasa za Tanzania bara uko tofauti kwa sababu kuwa na position ya kuwa presidential candidate, ukilose, ukipoteza uchaguzi unabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo mwanachama wa chama hicho ambacho walikupa nafasi ya kuweza kugombea hiyo nafasi ya urais. Kwa hiyo kwa Tanzania Lowassa sasa ni kiongozi katika chama chetu, kwa maana yeye ni mjumbe wa kamati kuu, Central Committee ya chama, na amekuwa mjumbe wa Central Committee hata tu baada ya kuwa amejoin chama chetu, na alipopata nafasi ya kuweza kuwa mgombea, trust hiyo impelekea mwenyekiti wetu kwa mujibu wa katiba ya chama kumappoint kuwa ni moja ya wajumbe wa kamati kuu kwa nafasi anayopewa kama mwenyekiti kwa point. Kwa hiyo ukiangalia historia toka mfumo wa vyama vingi umeanza Tanzania, ilikuwa ikitokea mshindi wa kwanza anakuwa recognized kwa rais, lakini mshindi wa pili na wengine wote hawawezi kutambulika, wanabaki katika position waliopo katika kijamii ama katika chama na maeneo mengine. Kwa hiyo Lowassa sasa anatambulika sana kama aliyekuwa mgombea wa Chadema kushirikiana na vyama vingine vya upinzani Ukawa, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na nafasi ambayo atadumu nayo wakati wote kama Prime Minister mstaafu, waziri mkuu mstaafu. Kwa hiyo tunakuwa na mazingira namna hiyo, ila anayekuwepo madarakani atapata nafasi na akawa rais. Ndo tunaye ndugu Magufuli, na hakuna heshima nyingine ambao wagombea wengine wanapata. Hakuna recognition kama serikali, na si kwa sababu chama tawala hakifanyi, bali ni kwa sababu ndo utaratibu wa katiba yetu ilivyo. Kama ambavyo nilieleza awali kwamba tofauti na Zanzibar, Zanzibar chama kitakachokuwa cha pili kinapata nafasi ya kushiriki kuunda serikali constitutionally, si kwa willing ya yule aliyeshinda au kwa huruma ya yule aliyeshinda, hapana, bali kutokana na nafasi aliyoshinda katika anayeweza kupata kura takriban 5% kama sio 10, ndio anapata nafasi ya kuwa makamu wa pili wa rais na kuunda baraza la mawaziri kwa kushirikiana na rais aliyopo. Ninachokiona na utofauti wa Kenya, Kenya kuna maturity kubwa ya kisiasa. Kuna ukuaji mkubwa, lakini pia kwa sababu nakumbuka mmewahi kupata kadhia ya kupoteza maelfu ya watu na mamia baada ya machafuko ya kutokuwa kuelewana. Nafikiri imetengeneza discipline hata kwa Rais Uhuru kwa namna ambavyo ameshake hand, lakini shake hand isiishie. Kwa ushauri wangu ama kwa mtizamo wangu, wa Kenya bado mna nafasi kubwa ya kuona jambo hili kama ni jema, basi liwekwe katika utaratibu kwa maana ya sheria na katiba ya nchi, kwamba kama unaweza kujali mtu second runner ameshinda, ndio.
Naam, asante sana.
Naam, asante sana, tutarudi kwako. Naona una kirungu hivyo kama cha Mzee Nyerere. Usimpige mpiga picha wangu, lakini tutarudi kwako baadaye. Wacha turudi Nairobi kidogo. Bwana Mungatana, wasemaje?
Wajua Paul, mimi nakubaliana kabisa na Bwana Freeman.
Na ndugu Patrick. Naam.
Yeah. Kwa sababu anavyosema yeye ni kwamba hii handshake tusimalizie pale, tuiendeleze zaidi.
Naam.
Na katika maono yetu kama Lobby for Opposition, sisi tungependa kuona hadhi ya yule anakuja wa namba 2 iko pale.
Naam. Naam.
Kuna protocol yake, yaani rais, makamu wa rais, spika wa bunge, spika wa Senate, Chief Justice, alafu kiongozi wa upinzani, alafu baadaye majenerali. Ikiwa wakati tuko na national holidays, kiti chake kiko pale, akitaka kuja aje, asipotaka kuja asije, lakini kiti chake kiko pale kwa heshima ya wale wote ambao walimpatia ile nafasi wakati wa kura.
Naam.
Tena tunataka mtu huyu awe na nafasi yake pale bungeni automatic, ili awe na namna ya kuendeleza siasa zetu na alternative opinion. Yeye pamoja na running mate wake. Wabunge ni 12 nominated, wanaweza kunominate 10, wale wawili wawe ni ile heshima ambayo tunawapatia hawa viongozi wetu. Alafu tutaenda katika Kenya sasa itakuwa it is not a winner take all, na itakuwa sio a matter of life and death, kwa sababu mimi pengine sikukupigia wewe na wewe umeshinda, lakini tuko serikalini, tutakuwa tunakucheck for the next 5 years. Unaona, tunakupatia proper oversight. Hapa ndio nilikuwa nataka kuongeza. Kuna wengine wanasema tayari kuna oversight ya bunge, kuna watu wa EACC na nini na nini, lakini Paul, nakwambia system iliyopo sahihi haitusaidii. Kwa sababu gani? Bwana Ouko, general huyu Auditor General, atatangaza kwamba kuna milioni kadhaa zimepotea kwa kaunti fulani ama kwa shirika la serikali fulani, lakini anatangaza mwaka mmoja baada ya kufanya audit.
Naam, naam. Mkaguzi, naam.
Kumbuka, so it is last year. Akitangaza statement yake iko bungeni, wabunge sasa ndio wanaitisha ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Ikiwa kitu ni very serious, wana debate, wanaweka recommendation. Kinoti anaenda kuchunguza ilikuwaje, ilikuwaje.
Naam.
Alafu EACC wanaenda kukoroga ilikuwaje, alafu Haji sasa anasema mkamateni. Mkamateni miaka 2 baada ya process ilivyofanyika. Unaona, pesa kama zipo zilipotea, kama kulikuwa mali imetumika vile ilivyofanyika imeenda, na zingine ziko kwa process.
Naam.
Lakini tukiwa na kiongozi wa upinzani alivyosema Kevin, sisi maono yetu ni kwamba mimi kama ni managing director wa KPA ama ni chairman wa KPA, naambiwa na mkubwa fulani hii tenda lazima ende kwa nani, na mimi naogopa kwa sababu Kinoti akija atanifuata mimi, hakufuati wewe. Nitakuwa na stakabadhi ama sauti ya simu, nakimbia kwa mpinzani, mkubwa wa upinzani, naenda upinzani house, naambia baba we bwana, naomba unisaidie kwa sababu naambiwa hii tenda ende kwa fulani na kikilipuka mimi ndio nitafuatwa bwana. Naye akiwa na hiyo kopi, yule jamaa ataacha kunipa pressure, hata kazi sitafutwa mimi kwa sababu kuna mtu ananitegemea.
Naam.
So in real time we will be checking corruption. Nanielewa? In real time. Na watu wataingia adabu. Mimi saa hii nakwambia Paul, kuna watu, mimi nilikuwa waziri katika serikali, kuna watu mimi nawaangalia wanapelekwa kotini, watu wa Mungu, ma PS, ma director, watu wa Mungu, people who only did what they did on instructions. Yeah?
Naam.
Na walikuwa wanaogopa, unaona? Sasa kama kungekuwa mtu ambaye kuna baba mwingine ambaye wanaweza kukimbia pale waseme, jamani,
Huyu baba ni Raila ama baba yupi?
sisemi mambo ya Raila, sisemi mambo ya Raila kwa sababu nataka tuelewane.
Yoyote tu.
Ndio sisi sasa tunapigana institutionalized, kwa sababu Mheshimiwa Raila Amefanya hiyo kazi. Na he has made his contribution. Na saa hii, he can make a personal choice. Aseme mimi wacha niende nifanye kazi na serikali. Lakini katika institutionalized opposition, yeye akiondoka tutakuwa na sheria ambayo yasema number 3 awe ni Mudavadi ama Mheshimiwa Wetangula, anasimama anaendelesha ile kazi. Unaona, kwa sababu we must have an institution ambayo inasimama. Yule mwingine akisema hataki, hayo ni mengine. But the country must always have an institution. Mimi nakwambia saa hii kuna magavana hasa wale ambao tumetoka mbali, eh? Ambao mtu anaandika tenda fulani ilienda hivi, kuna barabara imechongwa, kuna hospitali imejengwa na haiko. Unaona? Na wanaficha hata huko haoni. Unaona? Lakini kukiwa na kiongozi ambaye alikuwa namba 2 kwake, na kuambia Nabiswa, we utashika, mimi niko kwa siasa bwana, utashika baridi kabla hujapiga mpangilio wa kusema wacha nifanye hii deal, utapiga baridi, manake yule ulimshinda na kura kidogo, na yeye yuko pale kama specially elected MCA na kazi yake ni kukuangalia wewe. So we are saying the position of leader of official opposition itatusaidia tukiwa hapa kwa national, itatusaidia tukiwa kwa county. Tena hapo kwa county, wacha niongeze, kuna county kama Kisumu, kuna county kama Mombasa, kuna county kama Kiambu ambao watu wa MCA karibu wote wamechaguliwa na chama kimoja, lakini governor aling'ang'ana na mtu ambaye alikuja namba 2, pengine sio wa chama hicho kilichoshinda. So wale MCAs, unasikia mtu ati ndio leader of minority ni independent, yeye peke yake ataweza kusimama kumpinga governor kweli? Ataweza. Lakini tukiwa na leader of official opposition, especially elected MCA, governor atamuogopa. Governor na hata wale MCA ambao wanataka kupigania haki watakuwa na nguvu ya kusema. Governor atamheshimu. Angalia juzi hapa, ndugu yangu, watu wetu waliingizwa Nairobi hii kutembea kutembea, wapofika kwa maofisi hapa kumejaa maji, hapa kumejaa maji kwa sababu gavana ako na nguvu ambayo imepita kiasi. Namba 2 wake kama angekuwa pale, wangedebate hii policy, ungewapa forum, wangekuja hapa, huyu anasema hivi, anasema hivi. Baadaye hata wale wajumbe wangeidebate vizuri katika ile bunge lao, alafu tutakuwa na policy ambayo sisi sote tungekuwa tumekubali.
Naam.
Lakini sasa kwa sababu mimi nina nguvu, in fact the president now is very powerful, the governors are also very powerful, so because the number twos are not there. So sisi tunasema tafadhali wa Kenya, kwa wakati huu tukienda kutengeneza katiba mara ya pili, tukifanya ile audit, tupatie ofisi hii nguvu na nafasi, kwa sababu we do not want to kill competition in politics, we don't want monopoly, we don't want a cartel, we don't want a club of politicians kati ya upinzani na hawa. Na sisi tunafurahi hii handshake, but going forward let us not do what the former president did because a government was formed but the opposition was left. Nakumbuka Ababu alizungumza hayo maneno, lakini pia naye akapigwa ikaisha. So sasa tunasema tukiwa tunaenda kuunda sasa hii katiba yetu mpya, please, please, please let us give strength to an alternative opinion.
Naam.
Na nchi yetu, we will be the winners, not the losers. But if we leave it the way it is going, nobody's talking, inaenda, wabunge hawawezi kusema because they have been whipped. Ufanye hivi, ukitoka hivi, kitu umepoteza, people are afraid. Unaona?
Kevin, wewe unasemaje? Kwa sababu wewe una uwezo wa kusimama kwa bunge, yani kwa mbunge, alafu ufanye haya mambo ya ambayo Bwana Mungatana anasema ukuwa bungeni. Kwa nini hamjaribu nyinyi wenyewe muingie msukumane mkuwa uko ndani, kama vile Bwana Ntimama alikuwa anasema tunakanyagiana hapa hapa?
Unajua hii jambo Paul, hii jambo sasa itabidi tuiangalie kwa Kwa macho ile mzuri. Manake unapata sasa, for example, sasa kama Raila alikuwa wakati wa election, kwa unapata president anaenda na gari yake ile official, anapiga campaign, lakini sasa Raila alikuwa upinzani hiyo time because haungejua mambo ya Eurobond. Hiyo time alikuwa anaongea, tunashtukia Eurobond. Sisi tulikuwa tumekaa Eurobond, mambo ya NYS alisema 2 days, 3 days iko everywhere. Sasa unapata president ako na ile power, akiamka asubuhi anasema Raila nyang'anywe security, anakaa raia sijui wa governor wote, sijui wa kutoka sijui wapi. Sasa mambo kama hayo ndio tunataka saa zile huko kama kiongozi wa upinzani uko na rights zako, uko na sauti. Hakuna mambo ya ati asubuhi kwako. So unaona Uganda, unaamka kwako security imewekwa barrier, hatuwezi pita wewe, hakuna mtu anakujua. Hakuna mtu anaelewa wewe ni mtu gani.
No.
Sasa kama wewe unakuwa kwa constitution imekuallow, uko na zile rights zako na uko entitled kwa security, uko entitled kwa official car, uko na ofisi yako.
No.
Sasa wewe saa zile mtu amekuja amekimbia kwako, anajua wewe pia una power kama ya rais, ila hali yeye sasa ni rais kisheria na wewe ni kiongozi wa upinzani, lakini mko level moja.
No. No.
Sasa mimi naweza kimbia kwake venye mheshimiwa anasema, nimwambie one or two, mimi yenyewe naumia. Lakini sasa wewe ukikimbia kwa senator umwambie afanye oversight ya president na yeye ni senator ya Jubilee, si atakuangalia ashindwe na wewe, huyu anasema vitu gani? Anajua yenyewe hii kitu ina impact, lakini sasa anashindwa huyu, anakuambia hiyo vitu unasema ni mzuri, lakini si wakati mzuri. Sasa ni wakati gani tutakuja kufanya hii kitu na watu wanaumia? Maana yake watu wanauoga. Sasa at least tupate alternative pahali mtu anaweza kimbilia kama mambo imekuwa ngumu. Na that's why tunaomba Wakenya watusaidie kwenye hii mjadala ili hii kitu itasaidia Wakenya na sisi si viongozi wa upinzani.
Balozi huyo anasema
Wajua Paul, hata hii kitu anasema institutions kama judges sahi wako na constitutional protection.
naam.
Lakini sasa ukijua kwamba hii Kenya you can go this way or that way and you are okay, those institutions will function very well. EACC wakijua you can go this way or that way, they will function very well. DCI akijua you can go this way or that way, ODPP. Unajua hawa wanafanya kazi vizuri sasa kwa nini? Kwa sababu ya goodwill ya President Uhuru Kenyatta. Si ndio? Lakini imagine a situation ambayo you have a strong leader of opposition, ako na ofisi yake, Upinzani House. You don't need the goodwill of the president, just do your job. If you are a PS, just do your job. You are a judge, just do your job. You are a EACC, Kinoti, just do your job. I'm telling you, all these institutions will come up. Na ile pesa ambayo tunapoteza kwa hii mambo ya nini ufisadi kidogo itapungua kwa sababu kila mtu atakuwa yuogopa kwa sababu there is a balancing act.
Ufisadi.
There is a balancing act that is extremely important for the development of this country.
Na hata niongezee kidogo Paul, hata hizi
Kabla unajua balozi ni mwanadiplomasia
Anatulia, anaenda polepole.
na nyinyi mnasiasa, nyinyi ni wanasiasa, tusimsahau.
Sawa, sawa, sawa.
nilikuwa nataka kuongezea point moja tu, alafu yeye nilikuwa nasema hata hizi makamiti zinafunguliwa kwenye parliament, mara mchunguze.
Moja kabla
Si uliona walienda kuchukua 10,000 10,000 ile wakati. Sasa hizo ni madai.
Lakini alikuwa madai ya kuthibitishwa.
Sasa si mimi naongea kama mwenye alisikia nje, ni madai, wacha tuseme kwa madai, because sasa unapata ule mtu amewekwa kusimamia hizo kamiti, anaelewa ni nini inaendelea. Sasa anawashika mkono nyinyi wenye mko huko chini, twende tufanye hii kitu tupeleke hivi. Lakini tukiwa na pahali mtu mwenye ameambiwa we njoo tukupe 10 yako ndio hii, utasema mimi sitaki hii 10, wacha nipeleke hii ripoti kule ikuje hii ishughulikiwe.
Naam. Na balozi, kabla tuende mapumziko, nyinyi ni ili kundi ambalo mnapigania kuwe na upinzani kwa katiba na mambo kama hayo, lakini mtahitaji ushawishi sana. Mtafanyaje? Mtatumia pesa kuwashawishi watu ama itakuwaje ndio hii habari ifikie watu wengi? Manake nyinyi mko hivi watatu, je, mna uwezo wa kuongea na Wakenya ili wabadilishe nia?
Hilo ni swali nzuri Paul, ya kwamba mambo ambayo tumeanzisha na ni mjadala wa kitaifa, tutafanyaje ili uweze kuwafikia watu wengi.
Naam. Naam. Ndio.
Jambo ambalo ningesema ni kwamba mjadala huu umekuwepo. Wakenya wamekuwa na maoni kama haya, wanaona ya kwamba kuna mahali ambapo wanagandamizwa ama wanafinyika, lakini hawana mtetezi.
Naam. Naam.
Nitakupatia mfano vile nimesema kama mambo yale ya mafuta.
Wakati ushuru ulipoongezwa. Mheshimiwa Mungatana amesema wakati wakulima wa mahindi wanatafuta mtetezi wa kuwatetea ili waweze kulipwa pesa ambazo zinawafaa na zinafaa kulingana na ile ambayo wameingiza katika ama wamefanya investment katika ukulima huo. Pili, kuna wafanyabiashara wengi sasa ambao ukitembea huku mijini, wafanyabiashara wadogo ambao wanaingiza mali kutoka nje, ambao wanalalamika ya kwamba tangu kuwe na hii crackdown ya anti-counterfeit ambaye ni nzuri, hata wale ambazo wanaingiza mali halali, mtu anaingiza mali kwa jina lake, ameita Paul Nabiswa, kwa hivyo sio counterfeit ya jambo lolote, wewe ndio Paul Nabiswa. Bado hizo vitu zinazuiliwa huko, na sababu pia imepatia njia wale wanaoangalia hizo vitu kufanya kutumia njia hiyo kuitisha pesa ama kufanya mambo, kuendeleza mambo ya ufisadi. Kwa hivyo wananchi hawa wote wanajua ya kwamba wazo hili la kuwa na mtu wa upinzani ama kiongozi wa upinzani ni la msaada kwao. Kwa hivyo ni idea ambaye wakati wake umefika na wanaona umuhimu wake. Jambo ambalo pia tunasema sisi kama lobbyist wa kusema wa lopo ama lobby for opposition, sio kwamba kiongozi wa upinzani lazima aje kupinga serikali. Sisi tunaelewa ya kwamba wakati serikali inafanya mambo ambayo ni mzuri na mambo ambayo ni ya faida kwa wananchi, awaunge mkono na aunge mkono serikali na support.
Naam.
Lakini wakati serikali ambaye inapotea, inafanya mambo ambayo inamuumiza mwananchi kwa sababu wako na mamlaka ya kutosha, mwananchi awe na mtu ambaye atawatetea. Kwa hivyo jambo hili sisi tunajua acha niseme jambo lingine kabla sijafikia hapo. Hivi majuzi niliona katika runinga mazishi, nafikiri kulikuwa na mazishi kule Ukambani ya marehemu babake Kalonzo Musyoka.
Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper.
Na jambo likanisikitisha sana. Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa rais ni mtu ambaye tunamheshimu, lakini nikasikia akisema jambo moja. Akasema mimi nitakuwa mtu wa mkono wa rais na mtu asiniulize swali. Hangestahili ama ingekuwa ni lazima awe mtu wa mkono wa rais, angekuwa mtu wa mkono wa wananchi wa Kenya katika upinzani house kutufanyia sisi kazi na kututetea sisi. Na wakati anaposema mtu asiniulize swali, ni kusema wale wananchi karibu milioni 7 waliowaunga mkono yeye pamoja na Raila Amolo Odinga wasimuulize ya kwamba amepotea. Ona, ni jambo la kuhuzunisha, manake angekuwa pale na angekuwa amelindwa.
Naam.
Kwa hivyo nasema ya kwamba kupitia njia za runinga, kupitia njia za social media, sisi tutaendelea. Hatuna pesa za kufanya kampeni hiyo, lakini sababu wananchi wenye nia nzuri, good people of goodwill, wana support ya kwamba jambo hili, wazo hili ni wakati wake, basi watatusaidia kueneza habari hii kote nchini na hata zaidi ya nchi ya Kenya.
Mna imani lakini. Naam. Naam, asante sana. Tunachukua mapumziko, kipindi kimeshika kasi sana katika studio za Nairobi. Tunaye Bwana Danson Mungatana ambaye ni mwanasiasa, amekuwa mbunge wa Garsen kwa siku nyingi. Hali kadhalika tunaye Bwana Kevin ambaye ni mfanyabiashara, hali kadhalika ni mwanasiasa, na tuna Balozi Isaac Njenga ambaye yumo katika hizi juhudi za kutaka kuwe na upinzani lakini utambuliwe kwa mujibu wa katiba. Na vile vile kwa Tanzania tunaye Bwana Patrick ambaye ni kiongozi wa vijana wa kitaifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, ambaye yuko Dar es Salaam. Tunachukua mapumziko kidogo, tarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi ni Paul Nabiswa.